Nakupa kongole na kupongeza mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Kipindi bora kabisa cha mapishi ndio hiki ambacho kimeanza sasa. Naamini umekaa mbele ya runinga yako. Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishumundu na Rindima kwelikweli, unaweza kuniita pia mzee wa Mahanjumati. Kwa idhini na udhamini mkubwa kutoka Maki, sabuni bora kabisa ya kuoshea vyombo nyumbani ama nyumbani kwako. Ni mabingwa wamekwenda sambamba na kipindi hiki. Umeona hii? Hii wanasema sabuni kidogo vyombo lukuki. Kwa nyie watu ambao mnapika majikoni, na maanisha aidha kwenye sherehe mbalimbali kama wewe ni mpishi, lakini ukitumia hii mambo yanaenda vizuri kabisa. Na kuna sabuni nyingine zinaosha majiko na sehemu nyingine, lakini hapa kwenye kipindi bora cha mapishi leo tuko nao na ninaye bingwa hapa Mary Kanana. Naona wewe ni bingwa kutumia hizi sabuni wewe.
Sana.
Uligundua nini?
Niligundua bwana, hii sabuni ukiitumia vyombo vyako vinakuwa vya tofauti sana.
Vinaonekana
Kwanza vinang'aa. Pili, uchukui muda mrefu. Tatu, unatumia sabuni kidogo, vyombo hivyo. Mimi hata nikiwa na sherehe zangu zile kwenye maharusi nini, sahani 300, huwezi kuamini, kiganja tu hiki cha sabuni inaosha vyombo vyangu vyote.
kila kitu.
Kila kitu.
Basi naamini inapatikana popote Tanzania kwenye maduka yote, hata duka la Mangi hapo jirani. Ukienda kwenye supermarket unazikuta pia. Na ushahidi ni vyombo vinavyong'ara vya Mary Kanana, mpishi wetu, mwalimu nguli kabisa, MC ndio tuko naye tukiwa pamoja na Maki. Mary, hebu tuambie leo kuna nini? Maki, mimi nikionaga samaki kidogo mwili wangu unasisimka. Si unajua mzee wa samaki mimi.
Vitu adimu hivi. Leo bwana, tutakuwa na samaki wa kupaka ambaye samaki huyu tutakula na ndizi mzuzu. Hizi ni ndizi mzuzu ambazo nimeshazimenya, zile ambazo zimeshaiva kabisa, kwa hiyo zina utamu utamu fulani hivi, ndio tutakula pamoja na samaki wetu.
Huyu ni Sato Sangara.
Huyu sato bwana, huyu sato.
Sato. Hivi vitu vingine vya kusindikizia labda vinatumikaje na vinaitwaje?
Hivi vyote ni viungo kwa ajili ya huyu huyu samaki.
Sasa hizi ni karoti.
Hizi ni carrot, hii ni pilipili hoho. Hapa tuna soya sauce, hapa tuna fish masala, hivi ni vitunguu swaumu, hii inaitwa paprika, hii ni nyanya ya kopo au tomato paste, hii ni chumvi, hii ni nyanya ya kawaida kabisa, hizi ni carrot ambazo nimezisaga, na hapa tuna vitunguu maji, haya ni mafuta, mwisho kabisa tuna limao hapa. Hiki unaweza ukala mchana, unaweza ukala usiku, muda wote tu, hata inaweza ikawa breakfast, sio lazima unywe chai, sijui maandazi, mkate. Unaweza ukatengeneza heavy breakfast kama hii, ukaenda zako kazini, ukashinda unakunywa maji tu na matunda, siku yako ikaisha vizuri kabisa.
Bwana, mimi nakusi baki na Mary Kanana mwalimu, lakini mwisho wa siku wewe ambaye unatutazama hiki chakula kitakuwa zawadi kwako, ila tu kama unatumia bidhaa ama sabuni za Maki, sabuni za kila aina hizo. Umeona hizi? Unaona mambo haya? Wewe najua ni mtumiaji mzuri.
Sana. Sio sufuria yangu inavyong'aa hapa.
Inang'aa kweli kweli.
Mambo ya maki haya.
Na hii ndio ya kufulia.
Na mia kufulia. Hata kama nguo ina madoa.
Kumbe zipo. Mimi nazionaga sana madukani hizi.
Zipo popote pale.
Kwa hata nguo yako inang'ara kwa ajili ya Maki.
Maki huyo.
Basi naamini kabisa hata kipindi cha leo kitang'ara kwa ajili ya Maki. Baki na ITV Super Brand, habari ya dunia, Sande mwana wa Temba na Kakando. Andika kila kitu ambacho Mary Kanana anakifanya. Oh yes.
Basi tuelekee jikoni, tukaanze pishi letu. Tutaanza kwa kuweka mafuta. Haya ni mafuta ya kula. Wakati mafuta yetu yapo jikoni yanaendelea kuchemka, hapa tunaye samaki ambaye sijamuunga kitu chochote, lakini tutaanza na chumvi. Tutaweka chumvi kidogo. Samaki wako mpasue ili viungo vyako viweze kuingia mpaka ndani. Hii ni chumvi. Tamgeuza na huku. Baada ya chumvi, hii ni fish masala ama kiungo cha samaki. Tampaka kwenye samaki. Taweka na huku tena. Hapa tunayo paprika. Tutapaka paprika pia. Baada ya viungo hivi sasa, mafuta yetu yameshachemka. Tutaweka samaki wetu jikoni.
Baada ya samaki wetu kuwa tayari, tutawatoa. Baada ya kutoa samaki wetu, sasa tutaanza kuweka vitunguu kwenye mafuta. Weka vitunguu vya kutosha. Tutaweka vitunguu swaumu. Baada ya vitunguu swaumu, tutaweka nyanya ya kawaida, nyanya ya maji. Hapa pia tunazo pilipili hoho, pilipili mboga. Changanya, alafu tutaweka carrot. Hapa tunayo carrot pia ambayo imesagwa. Tutachanganya pia. Tutaweka chumvi. Tunayo fish masala. Tutaweka fish masala pia. Baada ya fish masala utaweka paprika. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya paprika tunayo soya sauce. Baada ya soya sauce tuna nyanya, nyanya ya kopo au tomato paste. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo tutaweka nazi. Haya, wapenzi watazamaji, ndizi zetu ziko tayari. Kwa hiyo tutazitoa.
Mtazamaji, kama tulivyosema uzuri wa nyumba wanasema si rangi, na uzuri wa mapishi yetu leo ni kutokana tuna vyombo ambavyo ametumia Mary Kanana, vinasafishwa vizuri kabisa na sabuni ya Maki. Ndio maana hata ukitazama vyombo vyetu vinang'ara kweli kweli. Alafu kuna hii Maki nyingine multipurpose wanasema hii unaweza kusafisha jiko, unaweza kusafisha ndani, unaweza kusafisha sehemu mbalimbali na hii ngoma hii. Kwa hiyo Mary Kanana kwake mambo mukide wanasema vijana. Kanana, mimi nikionaga samaki ndo wanasema akili imevurugikiwa. Kwa hiyo chakula chetu kiko tayari.
Kiko tayari kabisa.
Hii sasa menyu kama unaweza kula watu wangapi? Maana samaki naona wawili, lakini ndizi umeweka nyingi kidogo.
Hapa wanne wanatosha.
Wanne.
Wanne wanatosha. Kwa sasa hii rojo yetu hii tunaiweka juu ya samaki kama hivi.
Ha, kumbe.
Ehe, inakaa juu ya samaki moja kwa moja. Unaweza ukala kama ilivyo, lakini kwa leo acha tuiweke juu ya samaki wetu namna hii. Hapo. Naweka hivyo. Huyu si ndo jau. Naweza kumgeuza na huku tena upande huu wa pili. Tunaendelea kupaka hii rojo yetu juu ya samaki wetu namna hii. Sasa baada ya hapa, mwingine anaweza akafanya hivi akamweka tena kwenye oven kidogo. Ehe, unamweka kwenye oven kidogo, lakini mimi leo sitamweka kwenye oven. Pishi langu litakuwa limeishia tu hapa. Kwa hiyo mlaji anaweza kuwa tayari, anaweza kula samaki akiwa katika mazingira kama haya haya bila kuweka hata kwenye oven. Tuna ndizi pale za kusindikiza samaki wetu hapa.
Kwa hiyo unaweza ukaamua pia na ndizi ukaziweka juu hapa au?
Ni sahihi pia, au unaweza ukachukua ukazungushia pembeni ya sahani yako kama hivi.
Kwa ni ubunifu tu.
Ubunifu tu, unaweza ukawa kama urembo, lakini ndio chakula chenyewe sasa. Namna hii. Kama hivyo. Ukapata muonekano kama huu hapa. Neno la mwisho, wapambane wanunue sabuni za Mak kwa ajili ya matumizi ya nyumbani mbalimbali, usafi wa jikoni, usafi wa vyombo. Jiko lako lile la gesi limedondokea dondokea vyakula, basi sugua na sabuni ya Mak. Mwisho kabisa utanitafuta Instagram kama MC_Kanana Mary. Mpaka wakati mwingine.
Na hii ni zawadi, cha msingi unachotakiwa kufanya, wewe nunua sabuni ya Maki yoyote ile, alafu piga nayo picha, alafu tuma kwenye namba ama kwenye Facebook ya ITV Tanzania, YouTube ya ITV Tanzania, ama kwenye namba ya Maki wenyewe ambayo imepita kwenye scroll, watumie, alafu hii kitakuwa cha kwako. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.